Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kama umefuatia vyombo vya habari jioni ya leo, utaona kuna taarifa zimekuwa zikichanganya, hasa taarifa ambayo imetolewa na Donald Trump. Ni taarifa ambayo huwezi kuielewa moja kwa moja, lakini kwa mtu ambaye anamfahamu Donald Trump utakuwa unaweza kuelewa tu hii taarifa ilikuwa inamaanisha nini na inakusudia nini, kwa sababu wengi mlio kwenye group ya Rahby Update huwa nilishawaambia mara nyingi sana Trump sio wa kumwamini kile anachokizungumza, kwa sababu mara nyingi Trump mazungumzo yake huwa hayaashirii kile anachokikusudia mara kadhaa. Lakini ni Trump ni mtu ambaye ni kigeugeu, yani nafasi yake huwa haelewi wakati mwingine ni nafasi yake ipi, na hii mara kadhaa nimelizungumza kuwa Trump hujisahau wakati mwingine asijue kuwa kauli zake zinaweza kuwa zina madhara au zina faida. Ukizitazama kauli za Trump zimeishaleta faida kubwa na zimeleta hasara kwa baadhi ya watu, kwa sababu kauli zake zimeangusha masoko makubwa ya hisa duniani, lakini kauli zake zimepandisha sana masoko ya hisa, lakini kauli zake zimevuruga sana ulimwengu, hata ndani ya Marekani, nje ya Marekani na kote duniani amekuwa vile. Sasa Trump alikuwa kwenye mkutano ule wa Scotland ambao ni mkutano walienda kwa ajili ya masuala ya kibiashara na washirika wake wa Ulaya. Niliwaambia kuwa mkutano huu utakuwa na majadiliano hayo kwa kiwango chake. Unakumbuka mkutano wake na NATO ambao ulikuwa ni kupandisha au ilikuwa ni kuongeza matumizi ya kijeshi ambayo asilimia 2 mpaka 5. Tena katika hili nilisahau kuwakumbusha kuna katika mpango huo wa Trump wa kuongeza matumizi kuhusu matumizi ya NATO, niliwaambia fedha nyingi itakwenda Marekani. Sasa kuna taarifa ilitolewa wiki jana, hii naigusia kidogo tu nirudi kwenye mazungumzo yangu. Taarifa ilitolewa wiki jana na Uingereza kuwa Uingereza itapunguza asilimia 40 ya misaada yake inayokwenda, hasa mingi inakwenda katika nchi maskini, hasa nchi za Kiafrika. Itapunguza kwa asilimia 40 misaada yake, na hizo fedha ambazo imepunguza kwenye misaada ya nchi maskini zikiwemo za Kiafrika ndizo fedha ambazo zitaongezewa kwenda kupelekwa kwenye Wizara ya Ulinzi kwa ajili ya kuongeza bajeti kufikia asilimia 5 ambayo Marekani anaitaka. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya kauli ya Trump ambayo imeenda kuleta madhara kwa nchi ambazo zimekuwa zikiishi kama tegemezi kwa misaada ya nje, hasa ikiwemo kama sisi Afrika tumekuwa tukitegemea sana. Kwa hiyo unaweza ukaona athari ya kauli moja tu ya Trump ilivyoenda kugonga, imeenda kugonga sehemu kubwa ambayo inaweza kuathiri watu wengi sana, kwa sababu Uingereza ilikuwa imewekeza sana kwenye masuala ya afya na elimu kwa Afrika. Kwa hiyo hii misaada inaenda kuondoka, misaada ya elimu na afya ambayo ilikuwa kwenye nchi maskini inakwenda kuondoka na inapelekwa kwenye matumizi ya kijeshi. Ndio maana mara kadhaa huwa ninasema kuwa lau ungetazama bajeti za zinazohusika na masuala ya kijeshi au bajeti za vita duniani, kama nusu au robo ya hizo fedha zinazoingizwa kwenye masuala ya ulinzi, masuala ya jeshi, masuala ya vita duniani, robo ya hiyo fedha ingepelekwa kwenye kuondoa umaskini, basi dunia isingekuwa na maskini kabisa, na dunia ingekuwa ni sehemu ambayo yani kuona watu wamekufa na njaa ni kitu ambacho hakipo, hakuna. Hiyo isingekuwa hivyo. Kwa hiyo hizi ni kauli za Trump. Kauli ya Trump jioni anasema kuwa anaona watoto wa Gaza wanakufa, anaona watoto wa Gaza wana njaa, na nguvu yake kubwa na akili yake kubwa amewekeza kule kwa sababu ya njaa iliyopo huko. Hii ni kauli ambayo ukisikiliza kwa jicho moja unaweza sijui ukaizungumza vipi, kwa sababu sisi wapiga vinanda au wapiga kelele sisi Ni vitu ambavyo tunavizungumza miezi na miezi, na wote walikuwa wanapinga kuwa hakuna kitu kama hicho. Hiyo ilikuwa ni propaganda, inaitwa propaganda ya Hamas. Yani licha ya ushahidi uliodhihirika wa vyombo vya habari, unajua mara hii hadi vyombo vya habari kama BBC waliingia kabisa ndani ya Gaza, wakatafuta waandishi wa habari wanaojitegemea, wakaanza kuchukua taarifa, wakazipandisha. Vyombo vya habari CNN, Sky News, vyombo vya habari vya magharibi vinaonyesha tofauti. Nadhani wale mnaomfuatilia Piers Morgan, kama mmemuona Piers Morgan wa sasa amebadilika, sio yule Piers Morgan wa kwanza alikuwa, yani yeye alikuwa ni pro-Israeli, lakini hivi sasa ameshindwa kushindana na ukweli, ameamua kusimama tu kwenye ukweli na kile kinachoonekana. Leo hii Piers Morgan amegeuka kuwa adui wa Waisraeli. Kwa sababu gani? Piers ameamua kusimama kwenye ukweli na anazungumza kuhusu ukweli. Mfuatilie interview zake kwenye YouTube, kwenye vyombo vya habari kule, utaona kwenye page zake Piers Morgan jinsi alivyotoka kwenye njia ya kutetea udhalimu mpaka kuja kutetea haki. Haki iko wapi? Sasa ukisikia kauli ya Donald Trump inazungumza kuhusu watoto wa Gaza, unatakiwa ujiulize maswali mengi sana ambayo majibu yake utabaki nayo wewe mwenyewe, kuwa sisi tunalizungumza nini? Hivi ni kweli kuwa Trump siku tatu nyuma zilizopita, baada ya Steve Witkoff kuamua kujiondoa kwenye mazungumzo kule Doha Ijumaa iliyopita kwa hasira za Ufaransa kutangaza kuwa zinajiunga na kuitambua Palestina, Marekani kwa hasira, Steve Witkoff anajitoa, Trump anakuja kututangazia kuwa Hamas hawana nia ya usitishaji wa vita na anawaruhusu Israeli waingie wakawatoe mateka kwa njia wanayojua. Maana yake kuwa kabla Trump hajasafiri kwenda Scotland alikuwa ameishatoa green light kwa Israeli kuendeleza mauaji na wanavyotaka, kwa sababu aliwaambia mimi naungana na Israeli vyovyote wanavyotaka. Kwa hiyo kwa hapa utaona kuwa kauli ya Trump inavyogeuka. Sasa kauli ya Trump imeenda kujibiwa na Netanyahu, kwa sababu Trump ametoa kauli kuhusu njaa, na Trump aliamua kulipanchi swali baada ya kuulizwa na wanahabari muda mchache uliopita. Kama umenifuatilia, nilikuwa nazungumza, nilikuwa BBC TV kule Dira, ni muda mchache nimezungumza kuhusu hili. Trump aliulizwa na wanahabari. Unajua gazeti la Telegraph la Uingereza liliandika makala ndefu sana ambayo ilihusu taarifa ambayo ilianza kuandikwa na vyombo vya habari ikiwemo BBC kuwa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alikuwa ameitisha baraza la mawaziri la dharura kujadili hali ya Gaza na mwelekeo. Jumamosi, Keir Starmer alimpigia simu kansela wa Ujerumani Merz, lakini akazungumza na Macron, rais wa Ufaransa. Wakajadiliana kwa pamoja kuwa wanaweza wakatumia njia gani kutatua mzozo wa Gaza. Walichokubaliana wakasema kuwa wote wanakubaliana na suluhu la mataifa mawili. Wakamwacha Ufaransa aendelee kuitambua, lakini wakasema inatakiwa sasa waanzishe mchakato mpya ambao utakusanya nchi nyingi, wajikusanye zikiwemo nchi za Kiarabu, halafu baadaye wamkabili Marekani ambaye ndio upinzani mkubwa. Unajua mpaka sasa nchi ambazo zinapinga uwepo wa taifa la Palestina, nchi ambazo zinatambulika hasa duniani, unasema hii ni nchi, utaona ni Marekani, Israeli wenyewe, Hungary na Argentina. Alafu utaenda na visiwa vidogo vidogo vile Tuvalu, sijui visiwa gani visivyojulikana kabisa hivyo. Lakini nchi zote zinazojitambua duniani haziko na Israeli kuliunga hilo, yani ziko pembeni kabisa. Sasa Telegraph iliandika kuwa baada ya Starmer kuita kikao cha baraza la mawaziri, tayari shinikizo ni kubwa kwa Keir Starmer, ni lazima afate nyayo za Ufaransa. Inaweza ikawa nchi ya pili ya G7 au nchi ya pili katika wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama kufata nyayo za kuitambua Palestina. Sasa hapa Uingereza ni kama vile Keir Starmer amekaa kwenye kuti kavu, kuti ambalo unajua kabla ya uchaguzi kuwatoa wa Conservative kuingia pale Labour, Labour waliahidi sana raia wa Uingereza kuwa wao wataenda kutambua taifa la Palestina. Kwa hiyo ukiangalia kwa kura za maoni za ndani za Uingereza, raia wengi wa Uingereza wanakubaliana na wanatamani na wanasema kuwa ni lazima imefika wakati Uingereza iachane na Israeli na iende kwenye suluhu ya ukweli na iache maneno.
Rahby Digital, haki na ukweli.